Tuendelee na sehemu ya 5 ya simulizi yetu ama riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Pili, ikiwa ni msimu wa kwanza. Pale tulipoishia palipopita, tulishia kwamba wakina Papa walikuwa kwenye kikao. Sasa kile kikao chao walikuwa ni juu ya kuhujumu nchini Tanzania. Sasa kipi kilijiri? Kipi kiliendelea? Niko hapa kwa minajili ya kukujuza, kukuburudisha na kukuelimisha. Simulizi Club ndio jina pekee ambalo unaweza kupata simulizi hii katika mitandao yote ya kijamii. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi, ikiwa ni utunzi mahiri wa kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Papa naye akazungumza, yote yanafanyika, lakini kuna baadhi ya vijana wao wawili wamepotelea hapa na haijulikani walipo, na mmoja yuko mkononi mwa Zeso. Zeso anapenda pesa, akigundua mpango wetu basi atatutisha ili apate pesa, lakini kikubwa huyo komando aliyo mikononi mwa Zeso pia si wa kuamini sana, anaweza. Papa hakumaliza kauli yake, kikao kikapata ugeni, ugeni wa dharura, ugeni ambao hawakuutarajia. Ni mbalamwezi tu iliyokuwa inatoa mwanga katika eneo hilo, na kwa mbali sauti za ndege na wadudu wa usiku walikuwa wanapiga kelele. Milio yao haikuwa kikwazo kwa watu 12 kuzunguka pembe tofauti za mto Kivu, huku ishara yao pekee ikiwa ni mluzi hafifu kutoka kwa viongozi walioongoza kikundi cha kiasi. Waligawanya makundi matatu matatu ya watu wanne wanne. Kimbo alikaa upande wa mashariki mwa mto ule ili yeye ashambulie watakaokuwa wakitoka upande huo, ambao kimsingi ndipo yalikuwa mavukio ya waasi wa AGFT. Koplo Makame alikaa magharibi mwa mto Kivu, hii ikimaanisha hakuna waasi kutorokea upande wowote ule, huku Koplo Ziga yeye akikaa nyuma kabisa ya njia walioingilia wao ili kulinda endapo kungekuwa na mashambulizi kutoka upande wa Goma. Kifupi, kama wataalamu wa geospatial wangelifanya kazi yao, basi wangelibaini watu wale walikuwa wametengeneza pembe tatu, huku airport yao ikiwa utofauti wa nyuzi 32 tu kwa kila moja. Ili kufikia misheni hiyo, kitaalam kungekuwa na hatua si chini ya 50 ili kufikia tageti yao. Kamanda Rubengo alikuwa na vijana kama 25 waliokuwa wamebeba silaha walizotoka kuzipokea katikati ya mji wa Goma, waliotoka kuzipokea katikati ya usiku wa Goma usiku ule. Ni silaha nzuri za kivita, huku kukiwa na makombora ya kutupa kwa mikono na shehena ya risasi za SMG. Ulinzi wa mali ile uliimarishwa na vijana watano. Wawili walikaa nyuma ya gari la mwisho, huku mitutu yao ikielekea nyuma kuhakikisha hakuna atakayesogea au kuhatarisha usalama wa mali zao. Mbele kulikuwa na gari pia lililokuwa limebeba askari watatu wa kiasi waliokuwa wameshika silaha nzito aina ya LMG, yani light machine gun, au wataalam katika medani za kivita huita silaha ya msaada. Katikati ya gari hizo mbili kulikuwa na lori kubwa lililokuwa limefunikwa kwa juu, huku upande wa mbele kushoto mwa dereva alikaa Kamanda Rubengo na nyuma kulikuwa na shehena la silaha. Walikaa vijana yapata 17 kulinda silaha zao na wakiwa tayari kwa lolote. Walizidi kulikaribia eneo la kivuko cha mto Kivu, na alipofika gari ya mbele ikawasha taa mara mbili, kisha magari yote yakazimwa taa, injini zake kukawa kimya kabisa. Hakuna mwanajeshi wa AGFT aliyeshuka wala kuongea. Ishara ya taa kuwaka na kuzimwa kisha kufuatiwa na ukimya ilikuwa ni ishara kwa pande mbili tofauti. Upande wa Koplo Makame na wenzie ilikuwa ni ishara ya kuendelea na jambo jingine ambalo wao walipaswa kuendelea nalo. Subira ilihitajika, iliwapasa kusubiri. Lakini upande wa AGFT kuona taa zile kuliashiria mambo ni shwari, kunapaswa kuvusha mitumbwi, kupokea mizigo pamoja na kuvusha wapiganaji wenzao.
Mitumbwi mitatu ikiwa na askari watatu watatu ikaanza kujongea eneo lile zilizopaki zile gari. Walio kwenye gari nao walipoona mitumbwi ile ikisogea wakashuka na kuwapa ishara vijana walioko kwenye roli nao wakashuka. Yote yale yalionwa na macho ya watu 12 ambao kila kikosi kilikuwa na bunduki mbili. Kiujumla zinakuwa sita pekee, huku tumaini lao likiwa ni mikono na visu vyao. Ilihitajika akili na weledi wa hali ya juu kuwavamia waasi wale wenye silaha kali na za kila aina. Kilianza kikosi cha Koplo Makame kwa kujiamini kabisa. Akaanza kutambaa kama nyoka, huku nyuma akifuatiwa na vijana watatu waliokuwa wakimfuata kwa nyuma. Akaambaa na ukingo wa mto hadi ilipofika ilipokuwa mitumbi ya waasi wale. Akaachana nayo hadi usawa liliposimama gari la waasi wale. Ikiwa kijana mmoja tu aliyekuwa kaishika LMG alikuwa hana tahadhari yoyote, na kwa wepesi wa karatasi Koplo Makame akakitupa kisu chake kwa ustadi wa hali ya juu, kikaenda kukita mgongoni mwa muasi yule ambaye hakuomba hata maji, akadondoka chini huku silaha yake ikidondokea mikononi mwa Koplo Makame. Ilikuwa ni kama utani, ila ndivyo ilikuwa hivyo. Kamanda Rubenga alishuhudia kikosi cha watu wanne wakichomoza kutoka kwenye vichaka vilivyo karibu na mto ule. Ni wakati akipiga kelele ya tahadhari, akashuhudia jambo asilolisahau. Bunduki iliyokuwa mikononi mwa kijana wake inatua mikononi mwa mtu asiyemfahamu, na kwa wepesi wa hali ya juu risasi zikaanza kutoka kwa mpangilio safi kabisa, huku ikienda kwa mpiganaji wake mmoja mmoja bila hata kuwagwa na vijana hao. Hakuwa tu yule fundi wa kutumia bunduki ile kubwa inayohitaji kishikizo na msaada wa mtu pembeni ili afanye kazi. Sasa aliona ikiwa imeshikwa na mtu mmoja tu, tena kwa mkono mmoja, huku mwingine ukiwa umeshika mkanda wa risasi. Lakini pia aliona vijana watatu nyuma yake wakirusha ngumi na mateke, huku akikwepa risasi kwa weledi wa hali ya juu na kuwanyofua shingo vijana wake waliomtii. Kamanda Rubenga akashuka haraka ndani ya gari ili akimbilie nyuma ya roli lile. Alikuamini atakuta vijana wengine wajipange kulipa mashambulizi huko mbele. Hakuamini macho yake pale alipoona kundi lingine la watu wanne likiwachakaza kwa mapigo ya ajabu kabisa vijana wake waliokuwa wakilinda nyuma, huku mmoja wa watu wale akipiga mapigo ya kushangaza ulimwengu. Na kwa wepesi wa hali ya juu alikuwa ni Koplo Ziga mbabe katika mapigano ya ana kwa ana, akiwa na vijana watatu waliokuwa wakifanya yao. Kamanda Rubenga alikuwa fundi wa ngumi, ila kwa mtazamo tu aliona mwanaume yule sio saizi yake. Akaona akizubaa atazikwa. Akaona akizubaa atazikwa. Kwa wepesi waanze kukimbia kidonda, akachumpa na kudondokea kichakani na kutokomea. Kukimbia kwake Ziga aliona, ila hakuwa na muda wa kumfuata, akaachana naye. Ilikuwa ni ndani ya dakika 3 tu kazi ikawa imeisha, vijana wote walikuwa salama. Ni maumivu tu ya hapa na pale kwa vijana wale. Koplo Makame alipoona hukuko shwari kabisa, akapiga mruzi kama ishara kwa Kimbo na vijana wake watatu kuwa muda wa kuondoka umefika, kama wako salama na upande wao uko shwari. Kimbo ndiye alikuwa dereva sasa wa roli lile, ikiwa ni mali yake, huku nyuma kwenye gari dogo alikuwepo mtaalamu wa bunduki Koplo Makame na mbele alikuwepo Koplo Ziga, wakirudisha ushindi kwao, huku majonzi yakienda kwa Zeso mnyama wa msitu. Wakati vikosi vya askari polisi vikizidi kuweka ulinzi sehemu mbalimbali ili kuhakikisha Zedi Wimba anaingia mikononi mwao, ni wakati huo huo Zedi alikuwa kawapiga chenga ya akili na mwili. Baada ya kuchepuka na kuwatoroka askari, lengo lake lilifanikiwa na akajikuta yuko Dodoma mjini. Pasipo kusubiri, akapaki gari lake kwenye gereji ya Champion na akachukua daladala hadi uwanja wa ndege wa Dodoma. Hapo akajitambulisha kwa jina la Zamoyoni, akaomba ndege binafsi, akalipia pesa iliyohitajika, na baada ya utaratibu kukamilika, akapaa na mwewe kwenda Dar es Salaam kufanya aliyoyajua yeye. Kikao kilikaliwa eneo tofauti na lile la mwanzo, Huku mwenyekiti wa kikao kile akiwa mwingi wa wasiwasi na sura ya kupungua morali. Akawatizama tena kisha akanena, Zedi kaingia zoezini. Akaiachia kauli yake ikiambaa kwa wajumbe wake, kisha akaendelea. Zedi hayuko peke yake na kuna mtu atakuwa akamtuma kufanya hili jambo. Bila shaka ni mwalimu wake. Mjumbe mwingine akadakia, Meja Salim Komba. Inawezekanaje hii? Akatoa swali kwenda kwa wenzie na bila kupepesa. Mkuu wa kikao kile akatoa ufafanuzi. Kapteni Shayo alikuwa ni mtu wa karibu na Meja Salim. Mbali ya kuwa rafiki yake, pia alikuwa ni mwanafunzi wake katika medani ya vita. Kubwa zaidi ni Zedi alikuwa ni rafiki wa wote. Japo Zedi aliasi jeshi, lakini bado anatumia taaluma yake kwa malipo sehemu mbalimbali za katika hii dunia. Akaendelea baada ya kupisha ukimya ndani ya dakika moja.
Akaendelea baada ya kupisha ukimya ndani ya dakika moja. Kilichonifanya niwaite hapa ni kwa sababu mwakilishi wetu Ikulu amenipa taarifa kuwa hata rais anahisi hili jambo la kuuawa kwa wanajeshi wake lina jambo nyuma yake, na ndio maana akatumwa Sajini Mina kuanza upelelezi. Sasa sijui tufanye nini ili mambo yaende sawa. Akamaliza kuongea bwana yule. Baada ya ukimya mfupi akakohoa mjumbe mmoja na macho yote yakaelekezwa kwake ili kumsikiliza tu. Mpango tikisa lazima utikise Tanzania. Kisha baada ya raia kutikiswa bungeni nitapeleka hoja ya kumpinga rais. Ikishindikana nyinyi mtapindua nchi. Ibrabaya anaendelea kuwafua vijana kule msituni, lakini hatutaweza kufanya yote hayo kama Zedi atakuwa duniani na Meja Salim ashughulikiwe mara moja. Wakati kikao kikiendelea, Zedi Wimba alikuwa anatoka maabara ya silaha ya usalama wa taifa Mbezi. Huko alikutana na mpenzi wake ambaye kimsingi ndiye aliyekuwa mtaalamu wa silaha. Alikuwa na jibu la ganda la risasi alilolichukua kutoka Chaya alikofia Kapteni Shayo. Jambo moja lililomchanganya, ile risasi ilikuwa na kipenyo cha 18 mm na hii ni risasi kubwa sana na ina uwezo wa kutembea nusu kilomita au mita 50 kwa sekunde moja. Inatumika na bunduki ya kudungulia aina ya Magnum Rifle Silage. Hii ilikuwa ni silaha mpya na hapa kwetu hakukuwa na hiyo silaha. Na wagunduzi wa silaha hii ni Wafaransa. Zedi akahisi hatari katika nchi. Wakati atafakari hayo, alikuwa anakaribia Ubungo stendi ya mabasi. Lengo lake ni kwenda Kitunda kulikokuwa na msiba wa Kapteni Shayo. Alipanga kwenda kule akiamini atapata jambo la kumtatulia kitendawili cha matukio haya. Ni wakati alipokuwa akikunja kona kuifuata barabara ya Tazara, akakumbuka kitu. Siku anamuona Mina alimuibia kijitabu kidogo kilichokuwa kipo kwenye kifua cha mwanadada yule. Akatafuta maegesho, akasimama, akasimamisha ile gari alilozima kwa mpenzi wake, akatafuta kile kijitabu katika mfuko mdogo wa kuhifadhia vitu vyake muhimu. Hakukawia kukipata. Alipokitoa tu kwenye mfuko akakutana na damu iliyokuwa imeganda juu kwenye kijitabu kile cha kumbukumbu. Hapo akatafakari kidogo, yawezekana hiki kijitabu kilipokonywa mikononi mwa mtu aliyekuwa yuko hoi akipigania uhai wake. Akakifungua. Neno la kwanza akakutana nalo juu kabisa ya kijitabu kile ni Mega 09. Akajua hiyo ilikuwa ni namba ya utambulisho wa Kapteni Shayo katika medani za kimkakati vitani. Akazidi kufunua, akakutana na mambo mengi ya kumbukumbu za maisha ya Kapteni Shayo. Punde akakutana na ukurasa mmoja uliokuwa umeandikwa lugha ya mafumbo, usimwambie mtu, kifo. Kisha akakuta jingine, saa 3 usiku, Ngerengere, fire team. Kisha kukafuatia orodha ya namba zikianza na neno mega, hii ikimaanisha zilikuwa ni namba za utambulisho wa makomando. Mega 01, Mega G2, Mega Z4, Mega K3. Kisha kukafuatia na alama ya kuuliza, na hakukuwa na neno lingine zaidi, ikabaki tafakuri tu ya nini kilichomaanishwa. Hakuona kama wakati sahihi wa kutafakari jambo hilo, akawahi mapema Kitunda kwenye mazishi ya rafiki yake Kapteni Shayo. Nini kitaendelea? Niko hapa kwa minajili ya kukujuza. Ulikuwa nami LeylatMboya.
Usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata.